Wakati akiwa madarakani, Rais Joe Biden ameweka wazi maoni yake kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa.
My administration, the United States, has treated this crisis as an existential threat from the moment we took office, not only for us, but for all of humanity.
Utawala wangu, Marekani imechukulia mzozo huu kama tishio lililopo tangu tulipochukua uongozi, sio kwa ajili yetu tu, bali kwa wanadamu wote.
Biden amepanua chaguzi za nishati ikijumuisha nishati ya jua na upepo. Pia ameweka ukomo juu ya uchimbaji mafuta na gesi asilia kwenye ardhi ya serikali kuu. Watetezi wa mazingira wanataka zaidi ya hayo.
Apart from just climate change.
Mbali na mabadiliko ya hali ya hewa, tuna ndege na viumbe adimu sana kote magharibi mwa Marekani ambao wameathiriwa sana na uchimbaji huu.
We have very rare birds and species across the American West, which are deeply impacted by this drilling. Simply ramping up clean energy is not going to do enough without actually phasing down fossil fuels as well.
Kuongeza tu nishati safi hakutatosha bila kupunguza mafuta ghafi pia.
Ries anasema iwapo Biden atataka kura ya watu wanaojali mazingira mnamo mwezi Novemba, anahitaji kufanya mabadiliko zaidi.
It's critical that he take action to show that he's actually willing to confront fossil fuels, because that is what will actually incite environmentalists.
Ni muhimu achukue hatua kuonyesha kwamba yuko tayari kukabiliana na nishati inayotokana na mafuta ghafi, kwa sababu hiyo ndiyo itahamasisha wanamazingira.
That is what will actually get them from perhaps reluctantly voting for him in November to actively recruiting their friends, turning out, knocking on doors.
Hilo ndilo labda litakalowafanya waweze kumpigia kura bila kusita mwezi wa Novemba, au hata kuwashinikiza marafiki zao kujitokeza na kubisha milango.
Rais wa zamani Donald Trump ana ajenda tofauti kabisa katika azma yake ya kurejea White House.
We're going to drill, baby, drill right away.
Tutachimba mara moja, tutachimba kabisa kabisa.
Kamati za fedha na bajeti za Seneti ya Marekani zinachunguza ofa ambayo Trump aliripotiwa kutoa kwa makampuni ya mafuta, akisema kwamba ikiwa atapokea dola bilioni 1 kama michango ya kampeni, atarejesha nyuma kanuni za mabadiliko ya hali ya hewa ikiwa atachaguliwa tena kama rais wa Marekani. Kathleen Summer, rais wa muungano wa Western Energy Alliance usiotafuta faida, anasema ukweli ni kwamba biashara ya mafuta na gesi asilia ilinawiri chini ya utawala wa Trump.
President Trump championed domestic oil and natural gas and tried to make the United States an energy superpower.
Rais Trump alitetea mafuta ya Marekani na gesi asilia na kujaribu kuifanya Marekani kuwa nguvu kuu ya nishati, na tumefikia hadhi hiyo.
And we have achieved that status.
Lakini licha ya ukosoaji katika sekta ya nishati kwa Biden, Summer anasema sekta hiyo iko tayari kufanya kazi na yeyote atakayeshinda uchaguzi.
We would hope that the Biden administration would, if reelected, would have overregulated as much as it could in the first term, and that would maybe take a step back in the second.
Tunatumai kuwa utawala wa Biden, ikiwa utachaguliwa tena, utakuwa imeweka udhibiti zaidi katika muhula wa kwanza, na hiyo inaweza kupunguza kasi katika muhula wa pili.
With the Trump administration,
Wachambuzi wanatarajia kwamba matokeo ya uchaguzi yatakuwa na athari ya ndani na kimataifa, kwa sababu yanaweza kuathiri jukumu la Marekani kama kiongozi katika masuala ya hali ya hewa.